Lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka naishi kama
Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui.
Kibuna mdogo wangu.
Abe.
Yaani hakuna kitu ambacho kinaniumiza hapa duniani kama unavyoniumiza wewe.
Nakuumiza kivipi?
Yaani staili ya maisha uliyoichagua sasa hivi imetoka kabisa nje ya jamii.
Staili nilizoamua kuishi mimi. Hebu kuwa mwazi. Naona kama unanichanganya.
Unaona hata unavyonijibu, yaani umekwenda tofauti kabisa na jamii inavyotaka. Yaani kitu unachokifanya sasa wewe kitakuja kukuletea madhara makubwa baadaye, ambapo kwa sasa huoni chochote kinachotokea. Kibuna, chunga sana. Hiyo hali uliyoianzisha hiyo itakuletea madhara makubwa baadaye. Utakuja kujikuta unakuwa ni mtu mmoja mkatili sana. Hata kulea familia utashindwa.
Umeona sehemu ilikuwa nzuri?
Nimeona.
Hii sehemu bwana ina wanyama aina zote. Na kila aina ya mnyama yuko hapa.
Naona.
Hapa mzee, ukitaka tembo, swala, pundamilia, wale twiga wa kula majani kwa juu, ukitaka sijui fisi kidogo, Ukitaka vingili wenye meno, ukitaka simba wazee, Hapa wamejaa.
Mambo yako. Mambo yako. Mambo yako. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia Mikumi wameileta huku?
Yes. Sio mzee, hii ni Ngorongoro.
Unajua wakati unaniambia kuna wanyama navuta Dar es Salaam Zoo imeletwa huku au Mikumi ndio imekuja huku?
Na ndio maana jinsi mazingira yalipo.
Unaelezea Unaelezea kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu, uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana kila mhudumu anayekuja amekuja mhudumu wa aina tofauti tofauti.
Hujataka mambo yako bwana.
Unajua siku zote bonanzi ni
Naona. Mazuri sana.
Unaona kama
ndio maana wewe siku hizi katika vile vikao vya wanaume kwenye kamati zetu zile viwanja vya nyumbani hauonekani kabisa yani.
Hakuna viburudisho.
Hebu nipe cheers bwana.
Unajua unaona kila mhudumu anayekuja hapa amenona.
Kadri tunavyozidi kunywa naona kama wanabadilika badilika. Hata yule mweusi anakuwa mweupe.
Kwa sababu mwenyewe unakunywa mboga.
Ndio maana anakuwa Ila huku sasa ndio panakufaa.
Okay.
Huku kwa hadhi yako na kwa heshima
James.
Naam.
Umechelewa kufika.
Ni kweli nilikuwa natakiwa nifike saa 4, lakini kutokana na majukumu ya kazi pale yakanibana. Hivi hapa penyewe nimetoroka tu nije nikusikilize kaka.
Kwani mnafahamiana?
Huyu ni kijana wangu. Na hata hii kazi mimi ndo nimempambania akapata hii kazi.
Dada Sita. Kwani unazungumzia nini? Naona kama unanivuruga, yani nisikuelewi.
Wewe ni mtu wa kuvaa nguo ambazo hazistahili. Eh? Wewe ni mtu ambaye unajiunga na makundi ya starehe wewe ambayo ni hayana faida yoyote.
Dada Sita, naona mimi nikuache niendelee na mzunguko yangu. Kama utakuwa na ziada utanipigia simu nitakuja. Sawa?
Kwa hiyo Hivi wewe.
sitaki kusikiliza.
Oh.
Nilipokutana nawe moyo ukanasa, ulikuwa na sare afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande.
Ah, kaka. Ndio anakuja na sare ya kazini ba. Hao ni issue kubwa sana.
Lakini nimemuita hapa kuna matatizo anayo makubwa sana. Hiki cheo chake au hii kazi aliyokuwa nayo imekuwa kama vile mateso. Yaani imekuwa ndio sababu cha kulaghai wanawake, wake za watu, wanafunzi, anawaharibu sana. Nimepata malalamiko makubwa, nikasema nimuite hapa ili nije kumuonya anachokifanya sio kizuri. Hii kazi isiwe ndiyo fimbo kwa mabinti. Kisa yeye ni askari polisi.
Huyu askari? Na sare hii ana mambo ya kipumbavu kama haya?
Kabisa.
Sasa mbona nyinyi ndio mnatunga sheria mtu akimpa mimba mwanafunzi miaka 30? Sasa kwa mfano wewe askari ukimpa mimba mwanafunzi wewe si ndio miaka 60 kabisa. Sasa inakuwaje?
Shinda kuelewa.
Mimi nilijua matatizo ya kifamilia kumbe ni ya kazini.
Ya.
Ni kwa huyo kijana tu au na kwa hawa vijana wote ambao wewe unawasaidia kuingia katika mfumo?
Nikasema nianze na huyu toleo la kwanza.
Kama kaka yako huyu angekwambia wadhifa alionao serikalini, usingefanya ujinga huo. Wewe usingechezea kazi wewe. Kazi zina siri kubwa sana. Wewe hapo unajua mimi ni nani? Kuna wakubwa wapo humo ambao hata mimi au kaka yako hawafikii kwa vyeo. Kwa sababu mwaka 92 ameingiza vijana kama 15 20 hivi.
Wengi sana.
Amesaidia vijana wengi sana. Na keria yake ni nzuri katika taifa. Sasa yani wewe mtu mmoja tu tena wa familia, sio unatoka Sumbawanga ndio mje mumtie hasara. Badilika bwana, kazi haziendi hivyo bwana.
Sawa.
Cheo cha askari ni cheo kikubwa sana.
Mimi ningependa kuomba msamaha kwanza, unisamehe kwa makosa yote niliyoyafanya na yanayoendelea katika maisha yangu. Naomba niyafanyie kazi, naomba nijirekebishe kuanzia sasa hivi. Nitakuwa mtiifu, nitakuwa mwadilifu, nitakuwa mfanyakazi bora wa kazi yangu kama askari polisi.
Hebu naomba kwa ruksa yako arudi kwanza ofisini akamalizie majukumu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Then aje saa 12 hapa tuwe na kikao naye.
Sawa.
Kibarua.
Sina wasiwasi.
Asante sana.
Basi sawa. Haya. Umeongea vitu vya maana. Kwa ulichokiongea inabidi nifungue hii nikupe kama zawadi.
Asante sana.
Sasa nimewaleta hapa. Nadhani mmeona mazingira ya nyumba. Nyumba ni nzuri, yenye hadhi. Kwa hiyo ninachoomba lazima muwe wastaarabu. Na naomba yale maisha yenu ya zamani muachane nayo. Si umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Hadhi ya nyumba ni kubwa sana. Mzee, hebu acha uzinzi. Si umenielewa?
Hapo nimekuelewa vizuri. Lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Samahani. Unatakiwa uongee vizuri sana na shemeji yako. Maana shemeji yako ndio mwenye matatizo mazito sana kuliko hata mimi.
Mimi nimekuelewa. Ndio maana nikasemaje, funika kombe
mwana haramu apite.
Tuanze mapya.
Mimi kwangu sina shida. Niko vizuri kabisa. Najiamini.
Sawa.
Nilipokutana nawe moyo ukanasa, ulikuwa na sare, afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka.
Niambie mdogo wangu.
Unajua dada, kuna kazi nimeipata. Yaani hiyo issue ni ina hela. Yaani ina hela mbaya, hela chafu. Lakini hiyo kazi ukiwa huko kuna nguo zake za kuvaa huko kazini. Ukirudi nyumbani natia dela langu kama hivi, sina habari. Lakini dada yangu amenigombeza sana, yani ameniambia wewe hizo nguo unazovaa sijui hiyo kazi haina maadili mazuri, sijui amenichanganya tu kwa kweli.
Sasa mdogo wangu, umekaa na dada yako, si ndio?
Ndio.
Na umejaribu kumuomba ushauri kuhusu hiyo kazi, si ndio? Yule ni dada yako.
Ndio.
Baba mmoja, mama mmoja. Anajua zuri, anajua baya. Ukiona mpaka dada yako amekwambia hiyo kazi iache, basi hiyo kazi sio nzuri. Eh? Kama unavyosema, ukienda huku kuna mavazi ambayo unafanyaje? Unavaa. Ukirudi huku ndio unavaa kijola chako kama hivyo cha stara.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Haya ndo maeneo yangu nilipofika, hapa ndo makazi yangu mapya. Kwa wakati huu nitakuwa naishi hapa. Karibu ndugu yangu.
Okay, ni pazuri sana. Hata mimi nimepapenda. Ndugu yangu, kwanza hongera. Nimeshukuru ulipopata sehemu ambayo itakufanya wewe utulie wewe na mkeo. Maana pale kulikuwa sio kuzuri sana. Ni mengi ambayo yalikuwa yanaendelea lakini hatutakiwi kuyazungumzia. Ila kwa hapa Unahitaji kutulia na kufocus na kazi. Unaelewa eh?
Yes.
Hapa patakufanya wewe na mke wako muishi kwa amani na kutuliza akili zenu.
Unajua kwanza kiukweli umenigusa moyo wangu. Mara zote tulikuwa tukiishi, ukuwahi kunielezea jambo hili ambalo limenitatiza, limeumiza moyo wangu kwa muda mrefu na limenifanya mpaka nihame kule nihamie makazi mapya, ni kwa sababu tu ya mateso. Ukuwahi kueleza hisia yoyote na kusema kwamba nisimame katika mipangilio, katika njia ipi ili niweze kufanikiwa na kulisolve hili jambo.
Maana yake hiyo kazi sio nzuri. Unanielewa vizuri eh? Alafu mbona kazi ziko nyingi sana? Kazi ziko nyingi sana. Hata mimi ukinifata unataka kazi za stara zipo. Hivi leo unatoka hapa unavaa mavazi ambayo sio mazuri kwa jamii inayokuzunguka. Mfano baba yako amesikia au mama yako amesikia. Je, utajisikiaje? Au wao watajisikiaje?
Lakini dada, haimaanishi kwamba tunafanya vibaya kuvaa hizo nguo. Ni moja kati ya utafutaji.
Kama lingekuwa vazi zuri, kwa nini unarudi nyumbani unavaa hivi? Unavaa dera lako zuri, sawa? Unavaa kilemba chako kizuri kwa ajili ya stara. Ila ukitoka nje hapa unaenda kukaa uchi. Wewe unaona ni kazi nzuri kweli? Sasa utajua wewe mwenyewe. Mimi napenda sana ufanye kazi, lakini sipendi ufanye kazi zilizotoka nje ya maadili.
Sawa, nimekuelewa.
Kumbe lakini ilikuwa linakugusa katika moyo wako lakini ulikuwa unashindwa namna gani ya kuweza kunielezea.
kabisa,
Kwa nimeona hisia yako ukinieleza kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kufanya nitulie na ni focus katika majukumu ya kikazi. Ni kweli nilikuwa nahitajika kuharibikiwa na kazi na nimepitia wakati mgumu, lakini kwa sasa na mimi kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazingira kama haya yatanifanya niwe tulivu, yatanifanya niishi na familia vizuri, yatanifanya ni focus na kazi yangu vizuri, tena kwa umahiri, kwa usanifu mkubwa mno.
Yeah.
Na nimeteseka kweli na kwa sababu ya mahusiano, na ndio maana nilitaka kufukuzwa kazi, lakini nitamuomba Mungu na nitazidi kumuomba Mungu nifanye utulivu wangu, kazi zangu iende vizuri, familia yangu ikae vizuri na maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Hilo tu.
Nikupe hongera. Wanawake wanahitaji kutunzwa. Natakiwa mtunze sana mkeo. Kikubwa katika maisha.
Okay, sio mbaya, tutalifanyia kazi hilo. Na mimi nikuahidi kitu kimoja, kwa sababu leo ni mgeni wangu hapa nyumbani, nikupe tu kitu kidogo. Leo nimekuandalia nyama choma.
Haina shida, wewe ni ndugu yangu.
Yaani leo tunataka tuchome nyama tu. Ende huko shemeji yako amekuandalia bwana.
Asante sana.
Linachoma kama moto, moto, nikikukumbuka naishi kama.